Hey, ni aje watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, bado tuko Kisii, mnavyoona. Naona Nairobi kuwa na place kama hii si rahisi. Guys, najua tuliamua kuja kusaidia ndugu yetu hapa Mr. Ongiri. Na tuliamua lazima kila kitu lazima arudishiwe. Na tunashukuru sana daktari kwa kujitokeza pia. Nashukuru familia YouTube hapo pia kwa kuwa na sisi pia. So guys, mimi nashukuru sana kwa nyinyi mafan, nyinyi kama fan manze. Na kwa hizo comment mna comment, kwa hizo like mna like, kwa hiyo subscribe, kwa hiyo kusupport, unaona hiyo support yenye unatupea hiyo ndio inafanya hata sisi pia tunajisikia kuwa watu pia. Guys, unajua mimi niliwaambia pale nyuma. Sijui kama hiyo video Brighton ameupload pale. Juu kuna hizo document already nani Ongiri asharudishiwa. Lakini mambo imekuwa ni mingi, mambo imekuwa ni mingi. Lakini si ile kitu tumesimama nani, ile msimamo wetu mmoja tu ya Ongiri lazima apate justice yake. Hiyo ndio kitu tumesimama nayo. Na mimi niliwaambia tu kuanzia kitambo, huyo mzae namuona si msimu yako straight. Unaelewa? Si ile msimu yako straight kabisa. But mwisho wa siku ni hata uchawi ukuwa unafanya uchawi inatoshana aje. Siku zote naamini Mungu yuko na naamini Mungu lazima atasaidia wale wenye wanajisaidia pia. Guys, stories zimekuwa mingi. Ongiri ameteseka. Lakini bado nashangaa Ongiri bado anataka kurudiana na mwanamke wake. Okay, hiyo ni idea yake na hiyo ni kuhusiana na maybe ile kupendana walikuwa wanapendana pale nyuma. Siwezi ingilia familia niwaambie ati waachanishe. Pia sisi uzuri wetu ni kuona akiwa amerudiana ama kuona familia ikiwa iko sawa, ikiwa clean kabisa, stori za uchawi, stori za nini zikiwa zimetoweka kabisa. Hiyo ndio maombi yetu. Unajua pia huyu mwanamke maybe akifanya, alikuwa anafanya jua nini ya tamaa. Tuwezi jua kama ni tamaa ama sijui ni ujinga. Unajua pia sometimes naweza sema ni yeye, maybe upate ni mzazi wake pale hivyo pia alikuwa anataka kumtumia. Tuwezi sema, unajua mimi sina ushahidi, lakini mimi ile kitu yenye imekuja kwa kichwa changu kuongea mimi nitaongea. Hata nikiwa pale kwa set nitaongea. Afadhali mnichukie kwa juu ya ukweli wangu. Mimi sitaki mtu aniite mzuri wakati wenye maybe nanyanyasa mtu mwingine pale. We imagine saa hii hata we niambie tu kama wewe fan unawatch hii video. Umetoka umeenda mahali kufanya kazi. Tuseme hata si majuu, tuseme hata Nairobi. Umekuwa ukitumia mamako ama babako pesa akujengee. Alafu unafika ushago unapata hajajenga. Unaona? Ni nini ita happen kwa nini yako, kwa mind yako? Guys, stories zimekuwa ni mingi manze. Hey, hizi maneno, but mimi sina ile uwezo wa kukataza watu kwa wasifanye hivi wasifanye hivi. Lakini kama wewe ni mjanja man, hebu jaribu kutumia ule msimu ya trust pesa. Wacha kutumia tu wasee pesa juu ya kutuma. Acha tu hata kama ni wife yako manze, jaribu kumpima. Wacha kumtumia kila kitu, ati unamtumia tu kila kitu. Ali, sasa juu ya maendeleo hapana. Hata ukitumia mzazi, tumia pia mzazi, maybe mmoja atakula na kuna mwingine mmoja pale atakusaidia. Unajua hizi maneno huwezi jua ni nani utatrust. Yenyewe nani ni ukweli, huwezi jua ni nani utatrust. Lakini mwisho wa siku ni okay, mimi naweza sema hivi wenyewe kuna kitu amefanya. Haja kule pesa. Kuna vitu zenye amejenga pale hivyo, nyumba ziko pale zimejengwa. Lakini sasa shida ni sijui ni akili yake mbaya ama ni ujinga iko kwa kichwa ama ni kugeuzwa kichwa, kugeuzwa akili ama ni tamaa. Like sielewi hapo. Juu kama hizi vitu amefanya, huyu ni mume wake. Sasa mbona hiyo time, mbona umcheat? Mbona ufanye vitu zenye hazifai kwa ndoa? Like seriously. Guys, sometimes mimi husemanga hizi vitu za kuoana ama hizi vitu za marriage, hizi vitu ziko na kazi ngumu sana. Yenyewe ukiona wazazi wetu wamefika place wamefika saa hii, uheshimu. Je, kitu si rahisi. Ukiona hata mzazi wako mwenyewe amefika place amefika, haikuwa rahisi kufika mahali amefika hapo. Mimi naye understand na ukweli wangu. Ile ukweli najua hakuna mse nita defend. Kwanza nilipata Ongiri ni mse ako na ile roho ya utu. Mimi naweza sema side yangu okay, sina ile roho. Basi mnichukue je hiyo, sina hiyo roho ya utu. Je, mimi hakuna vile nitasweat nikitafuta do yangu, wewe uko pale nayo unataka kunyanyasa juu ya mali yangu. Hakuna kabisa, mimi hiyo naye siwezi kubaliana nayo kabisa. Juu mwisho wa siku mimi ndo nateseka. Okay, tuseme sasa maybe kama Brighton angekuja kufanya hiyo kitu hapo. Nyinyi mtaka kuniambia Ongiri angekuwa wai kweli? Mtaka kuniambia maybe hii kitu ingekuwa venye iko saa hii? Eh? Unajua sometimes tuna charge mtu tunasahau kucharge ile pia side nyingine. Inafaa uangalie side zote, tusiangalie side moja. Juu umekuja, niambie tu kweli. Okay, hata kama ako na hiyo roho. Sai, unajua mwanamke kitu ya kwanza alikuwa amepotea. Sijui kama mliona alikuwa amepotea kwa anapatikana. After daktari amekuja ndio huyu mwanamke alipatikana. Ongiri angekuja apate hiyo nyumba yake ya matope pale kwao.
Tungekuwa sasa tunaambia nini watu? Maybe tungeenda tumchukue airport, maybe ama okay, tuseme sasa sisi hatungekuwa hivyo venye maybe inge happen, sisi hatungekuwa akuja hapo chukuane na bibi yake waende kwao kwa nyumba, ama amchanganye kidogo hivyo alale guest room nini nini. Unajua huwezi jua akili ya mwanamke bana. Sometimes tunasema mwanamke ni shetani, na si ati ni kupenda kwetu. Ni hata ukiangalia kwa historia mwanamke aliongea na shetani. Ni nini hatujui ni nini aliongea nayo. But siku zingine tunasemanga yenyewe mwanamke yenyewe, wanawake si ati mwanamke, wanawake yenyewe inafaa pia nyinyi mtu nini bana, mtu fair. Hiyo tu story ya maybe kufanya kitu ja maybe ya kutajirika ama kutajirika haraka ama kujitakia peke yako. Pia si tuna sweat, wanaume tuna sweat. But si ati tunawachukia. But tabia za wanawake manze, hebu tubadilishe tabia tafadhali. Wewe kama wewe ni mwanamke na unaona hii video, wallahi usikuwe na tamaa. Siku yako inakuja na utasaidika tu vile unataka usaidike. Guys, mimi nawapenda sana kwa wale wananipenda. Kwa wale wananichukia bado, mimi nawapenda. Juu mimi si Mungu nitawachaji. Wacha tuendelee kusupport Mr. Ongiri mpaka ile dakika ya mwisho. Akipata kila kitu yake manze, si ta appreciate sana manze. Nawapenda sana wasee. Thank you guys for watching. Remember to subscribe manze.